Walionekana kama waathiriwa wa shambulizi la bomu katika kituo cha basi cha Mwembe Tayari, Suleiman Mohamed na Jamal Mubarak, ambao walizikwa hapo jana katika kaunti ya Mombasa. Ila sasa wametajwa kama washukiwa wakuu ambao walitekeleza shambulizi hilo. Madai ambayo familia zao zimejitokeza kupinga zikidai kuwa wawili hao ni waathiriwa kama wengine ambao walifariki na kujeruhiwa katika shambulizi hilo, wakidai semi za serikali ni njama tu za kuwasingizia watu wasio na hatia ili kujiondolea lawama.
Wametudhulumia ndugu yangu, ndugu yangu hahusikani na terrorist. Wallahi naapa Mungu hajakanyaga Musa.
Mwende mpaka kwenye nini Coast General ambapo watoto wetu walifanywa Coast General ambapo watoto wetu walifanywa postmortem. Kule mtaupata ushahidi kamili kama walijiripua ama walirushiwa bomu.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yamejitokeza kuilaumu serikali yakitaja hii kama mojawapo ya njia ya kulenga dini ya Kiislamu.
This is a classic example of the profiling that is ongoing in this fight against terrorism. This is the reason why Muslims are saying that they are being targeted in the war against terrorism.
Haya yanajiri huku ikisemekana kwamba wawili hao walikuwa wameachiliwa kwa dhamana baada ya kukamatwa kwa kushukiwa kuhusika na ugaidi, huku naibu wa rais leo akiitaka idara ya mahakama kukaza kamba dhidi ya washukiwa kama hao. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.